Mtazamaji wa Jamvi TV, sina shaka umeamka vyema kabisa na unaendelea vizuri, lakini kama utakuwa na matatizo ya hapa na pale, basi na kuombea kwa Mungu tuweze kupa wepesi na uweze kurejea katika majukumu yako ya kila siku. Hii ni Amka na Jamvi ambayo inakuja kila siku kupitia hapa Jamvi TV, na nikukaribisha tuungane nami ili niweze kukupa udondozi wa magazeti kwa vile vichwa vya habari ambavyo vimepewa nafasi kwa siku hii ya leo katika ukurasa wa mbele, lakini pia ukurasa wa kimichezo. Na kualika simu nyingine ni mimi Zuleha Isa, nikusihi tu ungana nami kuanzia hivi sasa mpaka pale nitakapofikia tamati, na moja kwa moja na kamata Jamvi la Habari gazeti hili na ukurasa wake wa mbele kuna habari hapa inasema kwamba Watanzania si wajinga. Hayo ni maneno ya JPM, ataka swala la Mo Dewji limalizike kwa mujibu wa sheria, lakini asisitiza Watanzania wanyonge hawasahau, wanahifadhi moyoni maumivu yao. Habari hiyo ipo ukurasa wa pili, lakini ukurasa wa tatu hapa kuna habari nyingine inasema kwamba kwa heri kamanda. Hapa picha inamuonyesha Ruge Mutahaba, huyu ni mkurugenzi wa vipindi hapo, aliyekuwa mkurugenzi wa vipindi Clouds Media Group. Lakini ukurasa wa kimichezo huku ni Simba kuwafuata Waarabu kwa jeuri. Habari hiyo inaandikwa hivyo ukurasa wa 20, utaipata kwa uzuri. Lakini ukurasa huo huo wa 20 kuna habari nyingine hapa inasema Mgunda wakiingia kifua wachezaji wake. Habari hiyo ipo ukurasa wa 20, na ukurasa huo huo wa 20 nikisalia hapo kuna habari nyingine inasema kwamba Ruvu Shooting yatuma salamu Singida United, lakini Tambwe ahakikishia Yanga ubingwa TPL. Na ukurasa wa 23 ni Ruge anetoa kwenye wizi. Hayo ni maneno ya Msami. Na kamata gazeti la Mwananchi kuna habari hapa inasema kwamba JPM aliamsha sakata la kutekwa Mo Dewji. Ni baada ya kuhoji utendaji wa polisi kuhusu tukio hilo, asema Watanzania si wajinga, wanajua kuchambua mambo. Lakini vigogo kikangoni akiwemo Kangi Lugola, IGP Sirro na Kamanda Mambo Sasa. Habari hiyo ni ukurasa wa 3 gazeti hili la Mwananchi, ipo kwa uzuri kabisa. Lakini ukurasa wa 6 ni Kikwete avutiwa jinsi Nigeria wanavyohesabu kura wazi. Lakini ukurasa wa 4 hapa kuna habari nyingine, maswali ya JPM kuhusu taarifa za polisi kutekwa kwa Mo. Na ukurasa wa 5 ni Dr. Kingwagala asubiri TAKUKURU wa mbane Nyalandu. Haya, ukurasa wa kimichezo ni kocha Simba ageukia Waarabu. Na habari nyingine ni wadau wavunja ukimya utovu wa nidhamu ligi kuu. Habari hiyo ni ukurasa wa 32 gazeti hili la Mwananchi. Na kamata Majira kuna habari hapa inasema kwamba Magufuli ashtushwa na ukimya wa polisi. Ni juu ya nini? Ni kuhusu kutekwa kwa Mo Dewji, lakini aanika maswali yanayotia mashaka, awaambia Watanzania si wajinga, amweka mtegoni RPC Mambo Sasa, na ataka wanaoharibu polisi kunyang'anywa vyeo. Habari hiyo ni ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira, gazeti hili la kila siku. Lakini habari nyingine ni ukurasa wa 4 hapa inasema nchi tatu EAC za kubaliana kuwabana mbavu wavuvi haramu. Na habari nyingine ni operesheni ya kumradhi, inasema kwamba operesheni ya Mobile Court yafanikiwa. Habari hiyo ni ukurasa wa 10. Lakini maziko ya Ruge yaacha historia mjini Bukoba. Habari hiyo ni ukurasa wa 3 gazeti hili la Majira. Lakini ukurasa wake wa kimichezo ni habari nyingine hapa, Simba waifuata GS Saoura bila ya hofu. Ni Kagere awaomba Watanzania kuwapa nguvu. Habari hiyo ipo kwa uzuri ukurasa wa kimichezo gazeti hili la Majira. Lakini Yanga KM zatunishiana misuli. Haya, lakini Serengeti Boys yaanza vibaya UEFA assist. Habari hiyo ipo kwa uzuri gazeti hili la Majira utaipata. Lakini Mtanzania hapa kuna habari inasema kwamba JPM aibua maswali matano kutekwa Mo Dewji. Ni maswali gani? Swali la kwanza ni aliyetekwa alifikaje viwanjani vya Gymkhana? Lakini swali la tano nikimalizia hapo, hayo matatu hapo utaenda kuyatafuta mwenyewe, ni kwamba polisi walivyoshughulikia tukio hilo ndiyo mambo ya kisasa kama ilivyo jina la kamanda Mambo Sasa. Fanya kununua nakala yako ili uweze kujua kwa uzuri hayo mambo matano yaliyoibuka baada ya kutekwa kwa Mo Dewji. Lakini ukurasa wa pili hapa ni bosi kampuni ya Mfalme OBC kizimbani kwa utakatishaji fedha. Na ukurasa wa 4 ni Profesa Kabudi aanza kwa kutoa onyo, Mahiga aeleza mambo ya nje. Haya, fanya kununua nakala yako, habari hizo utazipata kwa uzuri. Lakini ukurasa wa kimichezo gazeti hili la Mtanzania ni Yanga Sports Club sasa kuchagua Machi 10. Kuchagua juu ya nini? Ni mechi hiyo ambayo inatarajiwa kuchezwa hapo Machi 10 mwaka huu 2019. Haya, tutapata kujua kwa uzuri kwamba ni Yanga atashinda ama ni vipi. Lakini habari nyingine hapo kwa 21 ni Huda ataka Akataa kufanya mapenzi haya. Ukistaajabu ya Musa basi utaona ya Firauni. Nunua nakala yako ili ujue ni kwa sababu gani anakataa hivyo. Lakini ukurasa wa 22, Simba kuifuata Saora na silaha 20. Haya, na kamata Nipashe Mwanga wa Jamii ni Kabudi awatumia salamu wanaoichafua nchi nje huko. Habari hiyo ni ukurasa wa pili. Lakini JPM aibua hoja mpya kutekwa kwa Mo Dewji, ashangaa polisi kuwaona Watanzania kama wajinga, lakini asema sakata hilo lilizua maswali yaliyokosa majibu hadi sasa. Habari hiyo itaendelea vizuri kabisa ukurasa wa pili kama tu ukifanya kununua nakala yako gazeti hili la Nipashe. Lakini kigogo wa OBC afikishwa kortini, habari hiyo ni ukurasa wa pili, na ukurasa wa tatu ni Ruge azikwa kifalme huko Bukoba. Ukurasa wa kimichezo ni Yanga na dua la mwewe Simba Sports Club. Lakini habari nyingine ni Neymar aifungulia mlango Madrid, ni juu ya nini? Basi pata nakala yako gazeti hili la Nipashe. Mtazamaji wa Jamvi TV, mimi nahitimisha hivyo katika siku hii ya leo katika kipengele cha udondozi wa magazeti kutokea hapa Jamvi TV, na sina la ziada basi, ila nikusihi usiache kulike, kushare pamoja na kusubscribe. Mpaka wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.